That old faded line. Got the windows rolled down halfway, losing all my track of time. The static on the radio plays a song I used to know, a faded photograph of you in the rearview mirror's glow. And I wonder where you are now, underneath that same old sky. Did we ever really mean it, or just let the good years fly by? This ghost town of my heart, where the memories all start. Every sunset paints your name, and I'm caught up in the game. I left that city in a hurry, with a suitcase full of doubt. Now the engine keeps on humming, and I figured some things out. And maybe that's enough for now. Just this road and this old song, to know I'm fine.
Hello guys, mnaendeleaje? Natumaini mnaendelea vizuri. Yes. Niko ofisini na nimekuja huu upande mwingine wa ofisi. Nimekaa hapa ili niongee na nyie. Just having my tea, my peppermint tea. Nikaamua nichukue break kwanza nije hapa tuseme mawili matatu. So guys, mnaendeleaje? Natumaini mnaendelea vizuri. Naitwa Mwalimu Rosemary Mallya. Kwa wewe unayeona sura yangu kwa mara ya kwanza, nakukaribisha kwenye vlog hii ambapo huwa tunaweka mambo mengi kuhusu mahusiano, maisha, malezi and just making memories for today and for the future. So guys, kama mlivyoniona bado niko ofisini. Yes. Wengi wenu mnajua mimi pia nimeajiriwa. I am a gas lady, gas field. Ndio maana unaona makorokoro yako mengi hapa ofisini. Natumaini guys mnaendelea vizuri sana. Now, so I thought kwenye hii vlog katika mambo mengi ambayo tutakayofanya nitakuwa na preparation ya Uswahili Mtupu. Kwa nyie ambao mnajua tunafanya semina ya wanawake ya Uswahili Mtupu. Kwa hiyo I think this vlog nitaenda kwa fundi. Nitaenda kwa fundi yo guys. Nitaenda kwa fundi kupeleka kanga yangu ikashonwe. Kama mnavyojua kwenye semina hiyo sare ni kanga. Kwa hiyo nataka nipeleke kanga yangu ikashonwe, na nitapeleka wapi? Tandale. Unajua bwana, mimi huku ndani moyoni, umo, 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 kwenye ndani umo, umo, umo chini kabisa, mimi ni Mswahili. Huyu sio fundi ambaye ninayemjua, huyu ni fundi mpya ambaye nilimuona siku moja nikiwa naelekea mitaa ya Tandale. Kuna kitu nilikuwa nimeenda kufanya hapo, nikamuona huyo fundi na nikaona kazi zake anazofanya, nikawa nimezipenda, nikasema huyu fundi nataka nimjaribu. Kwa hiyo nikaingia nikaulizia, akaniambia ukitaka kushona unafanya hivi na vile, nami nikasema basi siku ya Uswahili Mtupu nitaenda kufanyaje, kushona. Kwa hiyo kwenye vlog hii tutaenda kwa fundi nikashone. Baada ya hapo tutafanya na mambo mengine mawili matatu. Jumapili ikifika nataka nimpeleke mwanangu Princess kwa mara ya kwanza kanisani. She is 10 months.
Hajawahi kwenda kanisani hata siku moja. Kila siku nilikuwa nawaza sijui nimpeleke, sijui nisimpeleke, sijui bado nimwache kwanza akue, kwa sababu hakuna kitu ambacho sitapenda kama nimpeleke mtoto kanisani alafu aanze kusumbua au aanze kwa kunyima wewe amani ya kusali vizuri. Kwa hiyo nikawa nasema basi kila siku nitamwacha kwanza kidogo akomae, kidogo akue kue, ili niweze kumpeleka kanisani akiwa tayari kidogo amekaa sana, anaweza akashangaa shangaa huku muda unaenda. So this Sunday ni mara ya kwanza ambayo nampeleka Princess kanisani. And I really hope she's gonna hold it together. Kwa sababu kama atanisumbua kanisani, nitajisikia vibaya kwa sababu natamani nimuone akienda kanisani na yeye Jumapili mara kwa mara kama inavyoenda na wenzake kanisani. So guys, I hope you guys are all well. Niko hapa kukumbusha, please do not forget to subscribe to my channel. Do not forget to like, commenting na kushare sio kitu cha muhimu sana, ila kusubscribe na kulike, hiyo ndio utakuwa umefanya vizuri zaidi. And apart from that guys, I'll see you some other time. Let me continue to work ofisini kwa watu before my boss aniambie, "Rose, unataka niku piu piu?" Anyway guys, see you next time. Tupo kwenye bajaji, tunaenda kwa fundi. Tunaenda kwa fundi kupeleka kanga yangu ya Uswahili mtupu tushone. Mtoto wa Kiswahili naenda kushona kanga yangu Uswahilini, na nimeona niwapeleke na nyie mkaone kwa fundi wangu Uswahilini kushona kanga. Ngoja niwaonyeshe. Nataka tu kushona kitu simple. Na nitawapa story huyu fundi nilimuonaje. Nadhani mkifika hapo mtagundua kwamba mimi na fundi hatuna connection. Ndio nimeanza naye. Nitawapa story nilimpataje huyu fundi. Ngoja kwanza tufike. Fundi wangu mpya kabisa. Fundi unaitwa nani fundi wangu?
Naitwa Juma Maswanye.
Unapatikana wapi?
Napatikana maeneo ya Tandale hapa, almaarufu Nyamiera.
Nimewaambia mimi leo naenda Tandale kushona. Kuna siku nilipita hapa nikakuta nguo imewekwa nzuri.
Ndio.
Nikasema huyu ndo atakayenishonea kwenye semina yangu ya wanawake. Fundi, sisi wanawake tuna semina yetu na sare yetu ndio hiyo kanga.
Ndio.
Nataka unitolee kitu simple lakini cha ukweli. Hata kama ukiona mshono wangu huo umekaa simple sana, wewe unataka kunibadilishia ili ujitangaze. Unaruhusiwa fundi.
Nashukuru kwa kupewa nafasi, nitafanya kazi nzuri. Naamini utaniletea.
Another mile of empty highway, chasing that old faded line. Got the windows rolled down halfway, losing all my track of time. The static on the radio plays a song I used to know, a faded photograph of you in the rearview mirror's glow. And I wonder where you are now, underneath that same old sky. Did we ever really mean it, or just let the good years fly by? This ghost town of That city in a hurry, with a suitcase full of doubt. Now the engine keeps on humming, and I've figured some things out. And maybe that's enough for now. Just this road and this old song, to know I'm finally heading somewhere, right where I belonged all along. In this ghost town of
Into this vlog, kwanza leo nipo kwenye kitchen party na kama mnavyojua wengi wenu mimi ni MC. Kwa hiyo I am here to celebrate Gladness, our bride. Kwa hiyo leo niko hapa kama MC lakini kama mwalimu.
Hello guys.
Hey.
Leo ni siku ya kwanza Princess amekuja kanisani. Yay! See her. Oh my God, she's such a beautiful baby. Ameshakuwa mdada sasa hivi anakuja kanisani mwenyewe. Yay! Princess. Anyway guys, leo tumemleta Princess kwa mara ya kwanza kanisani. Amekuja kusali. Mdada ameshakuwa mkubwa. Sijui atasumbua, sijui hatasumbua. Tutajua huko tukishafika kanisani. Sasa hivi tunasubiri kuingia kanisani, bado misa ya pili haijatoka. Sisi tunaingia misa ya tatu. Kwa hiyo tuko hapa tumechill, tunasubiri kuingia kanisani. Tunamchezesha chezesha ili asilale, lakini najua tukifika tu kanisani atakuwa kashalala. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi, people. Hi. Hi. Good girl, mama. Good girl. Good girl. I am here with the gang. I am here with the gang. With the gang.